Mimi naitwa Askofu Angelus Mchoma Njoma wa kanisa la Sayuni International Pentecoste Tanzania, Masasi Lukuledi. Kitu ambacho naweza kumkumbuka Mheshimiwa Rais Mkapa kwa kumbukumbu zangu ni mambo matatu hasa. Amefanya mambo mengi sana, lakini haya matatu siwezi kumsahau. La kwanza kabisa ni ujenzi wa daraja la Mto Rufiji, na kuitwa daraja la Mkapa ni haki yake iitwe hivyo, kwa sababu sisi tulitengwa na ramani ya uchumi. Kutoka hapa Masasi kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni safari ya wiki 2 mpaka wiki 3. Umekwenda kwa haraka siku 7. Sasa kwa ujenzi wa lile daraja la Mkapa, hakika ninaweza kusema kwamba ni anastahili kukumbukwa na ni shujaa. Kwa jambo la pili la hizi shule za MEMO, shule za msingi zimeenea nchi nzima. Kwa hiyo jambo hili ni mtu ambaye amependa nyumba, amependa nchi yake, ni mzalendo. Lakini pia ninamkumbuka Mzee Mkapa kwa jambo la tatu. Yaani alitamka jambo zito aliposema, mimi sio rais wa Masasi, mimi ni rais wa Tanzania. Watu wa Masasi walilipokea hili kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka, lakini sasa ndio tunaona umuhimu wake. Maana yake ni kwamba palikuwa na mambo mengi ya kufanya na kujipendelea akiwa kama rais ya kuyaweka huku kusini. Na wazee walipomwendea, tuna matatizo ya hapa Masasi kwa mfano mkoa na mengineyo, alijibu mimi sio rais wa Masasi, ni rais wa Tanzania. Maana yake alishughulikia matatizo ya nchi nzima bila upendeleo. Na mwisho tu niseme kwamba Mkapa alikuwa ni mtu wa Mungu. Amejitahidi kiasi chake kama binadamu. Na moja kujitahidi ni kwamba Mkapa aliwahi kuomba msamaha kwa yale mengine ambayo amekosea. Sasa ni nadra mtu mkubwa kufika mahali akasema nisamehewe.